Ndugu zangu, leo tarehe 25 ya mwezi wa ngapi? Ya mwezi wa 4 2023. Nimeona klipu inatembea kwenye mitandao ya kijamii ikisema kwamba Yanga nimewalani, Yanga amelaniwa na kwamba watapigwa nje ndani. Kuna mtu mmoja anaitwa Ali nani sijui. Kuna mtu mmoja anaitwa Ali Kabwe, sio Ali Kabwe, ameposti upumbavu mkubwa sana. Amechukua mabango ya mtandaoni ambayo mimi sijatoa kauli yoyote, wakayaposti kwa sababu ya hasira ya unabii niliyowatabiria siku ya tarehe 15 mwezi wa 4 ya kwamba tarehe 16 Simba watawafunga goli 2 na watapata msiba wa mtu mmoja. Nilitabiri hivyo na nikasema hakuna wa kufuta unabii ule, na nabii zangu hutabiri mbele za watu katikati ya umati. Lakini sasa hivi kuna klipu ambayo inatembea sasa ambayo ameposti huyo Ali Kabwe, si ndo Ali Kabwe, ngoja nimwangalie hapa maana watoto wasikiza wana adabu kweli. Ali Kamwe ameposti hili bango, anasema hili kweli ni shimo, kwa lengo la kunishushia heshima. Alafu huyo anaitwa eti ndio msemaji, ndio afisa habari wa Yanga. Ni msemaji wa afisa habari wa Yanga, ni mkuu huyu. Huwezi kuwa mkuu wa idara ya habari usifuatilie chanzo cha habari ambacho umeona mtandaoni. Hii ni gazeti limepostiwa, ina maana kwa kama ana kiti mamu alishindwa kutafuta MASHIMO, kuna moja mbili tatu. Alishindwa mkuu wa idara ya habari ashindwa kujua chanzo. Unapokuwa mkuu wa idara ya habari, ina maana kwamba umekuwa ni mtu ambaye mwenye elimu ya hali ya juu, tayari unaweza wa kuhariri habari, kuchunguza taarifa na kubalance habari ili kujua ukweli. Nasema hivi, huyu Ali Kamwe ni mpuzi sana huyu. Walipaswa waniulize mimi mwaka huu wenye mechi ya Yanga hii ya kucheza Yanga na sina timu gani ya Nigeria, sijatoa unabii kwamba Yanga nafungwa na Rivers, sijatoa unabii kwamba nafungwa nje ndani. Walichofanya, wameingia kwenye YouTube. Hii hapa ni unabii ambao Yanga niliwatabiria mwaka jana na mwaka juzi kwamba watafungwa wapi Nigeria, na wakafungwa kweli kweli baada ya kuwapelekea barua za mwaliko kama unavyoona. Na hapa nahojiwa na chombo cha nini cha Wasafi Media, ndio alinihoji nyumbani kwangu, kilipo ambao pia Haji Manara isambaza. Ngoja kwanza tuende taratibu. Nimpongeze pia Rais Mama Samia Suluhu Hassan, amekuwa mstari wa mbele kukemea mashoga, na ndio maana leo serikali yake imeanza msako. Na pia nimpongeze mkuu wa wilaya wa Arusha mjini Felician, naye aliendesha msako ule, wamekamata mashoga yanapelekwa mahakamani. Na jeshi la polisi, hongereni sana, hongera jeshi la polisi, muendelee hivyo hivyo, kamateni mishoga yote. Na nyinyi mashoga msipokubali kutubu, mbinguni hamuendi, mnaenda gerezani. Lakini mashoga mkatubu kuacha ushoga na usagaji, mtamwona Mungu. Heri wenye moyo safi. Yesu anasema hivi, dhambi zenu ijapokuwa nyekundu kama damu, zitakuwa nyeupe kama theluji. Ipo nafasi kwa mashoga waikubali kuacha, wakatubu, wakamwamini Yesu Kristo. Tunamwona Tito, Nabii Tito, tunamwona mtu mmoja anaitwa Antiasu, usikate. Antiasu tumemwona miaka 2005 kule. Antiasu akaacha ushoga, akaokoka teja pa Magomeni, akalelewa, sasa na familia, ni mtu mzuri.
Ushoga ukubariki. Mheshimiwa Majaliwa, Waziri Mkuu, big up, big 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 up. Waziri ulisema, Waziri Mkuu, kwamba ushoga ni jinai na polisi wakachukua hatua ya utekelezaji ya jambo hilo. Cha ajabu sasa, baada ya serikali Mama Samia Suluhu Hassan kutoa conclusion ya mambo hayo, wakainuka wengine nao eti tunashinikiza serikali. Serikali huwezi, serikali imeshafanya maamuzi yake. Kwa nini hamkusema kabla mambo hayo kutokea? Kwa hiyo ndugu zangu wa Tanzania, nasema hata mimi ndio mchungaji wa taifa. Mimi ni nani? Mchungaji wa taifa. Kwa nasema leo nahutubia taifa kama mchungaji wa taifa, ili jambo liwafikie, liwashike na mlifanyie kazi. Zaidi ya yote, Mungu awabariki na Mungu awainue. Sina mengi ya kusema, ila damu ya Yesu atakase. Barikiwe sana.